Tumewaambia watu ya kwamba utapokea magari na wakadhania unaweza ukapata magari bila kufanya kazi. We missed it. Kwa hiyo ninaposafiri mahali hakuna watu wananijua sana, naenda kwenye kanisa lolote la Kipentekoste. Sasa nilikuwa mahali nikasikia watu wanaimba mapambio namna ya Kipentekoste, nikaenda hapo na mimi nikajikalia nyuma hapo. Sasa kuangalia kulia, naona mshirika mwenzangu wa kulia ana picha ya gari Mercedes Benz. Naangalia mwenzangu wa kushoto ana Range Rover, picha ya gari. Naangalia kulia, yani watu wote wana picha za nini? Mi sina. Kwa sababu Jumapili ijayo sikuwepo, kwa hiyo sikuelewa matangazo. Kumbe watu wamekuja na magari ya ndoto zao. Magari kwenye karatasi. Na unajua washirika pastor wanatuamini sana. Kwa hiyo baadaye ikaanza sasa, wangapi wamekuja na ndoto, inua, wakaanza kutikisa magari ya ndoto yao. Mimi sasa naangalia kulia, naangalia kushoto. Mimi nikanyanyua Biblia nikatikisa Biblia. Sasa sikuwa na karatasi. Anyway, kifupi baadaye nilitoka mambo yalipozidi. Maana sasa nikaona hii ni nonsense unajua. Maana anasema watu ingia kwenye gari, watu wanaingia kwenye magari kwa imani. Nikasikia kabati. Niliondoka hapo kwenye kuendesha hapo. Pale nikavumilia tu. Nikasema pengine hizi sarakasi zitaisha baadaye mtumishi wa Bwana atahubiri neno. Lakini nilipofika endesha, watu wakaanza pa mama mama. Nikasema hii ni ujinga kabisa. Bila wasiwasi hii ni nini? Mimi sikaagi mahali watu wajinga. Nina akili mbona sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe gari inapatikana hivyo? Wewe unacheza na Range Rover. Unajua inauzwa shilingi ngapi? As we do that, tunawapotezea watu muda. Jamani, amina watu wa Bwana. Tukiwaambia mtapokea majumba ambayo hamjayajenga, unapoteza muda. Why kuliko na viwanja? Why ni viwanja mimi nawaambieni. Jamani, amina. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Nasema Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Mungu abariki biashara zenu ndogo ndogo. Mungu abariki kazi yako.